Samahani sana dada mrembo, hivi unaitwa nani wewe?
Watu wengine wanatafuta pa kufia. Sema shida yako ni nini?
Sawa beautiful, hivi unajua kuwa wewe ni mwanamke mzuri sana? Mimi nakupenda sana we binti, na ukinikubalia tukimaliza chuo tu mimi nakuoa.
Mizimu! Hivi wewe unanitafuta nini? Unavyojiona wewe unaendana na mimi? Wewe ni mchafu, maskini, hauwezi kutoka na mimi. Nakwambiaje, kuanzia leo ukiniona nione kama kituo cha polisi, la sivyo nitakutia hatiani, nitakutia hatiani.
Umenitukana sana we binti. Sawa, kalhonaho.
Jamani njoo mumuone Sharkan Fek huku. Hivi unajua maana yake kalhonaho au unatamka tamka tu?
Maana yake hakuna anayejua kesho. Hapo kilichobadilika ni lugha tu. Karibu sana binti.
Asante sana baba, lakini mbona umeniita usiku baba?
Usijali binti, mimi kesho na safari, na wewe ndiyo ambaye nimekuchagua kuwa mkwe wangu. Ina maana nisingeweza kukuonesha hiyo picha ya mtu ambaye anatarajia kukuoa. Mimi nimekuchagua wewe, sawa? Hebu ione hiyo picha hapo.
Oh, jamani, ni mzuri kweli, nimempenda kwa kweli, niko tayari kuolewa naye.
Huyo ndio kijana wangu, na kwa sasa hivi hayuko Tanzania. Kwa sasa hivi yuko Dubai, anamalizia chuo tu kama hicho unachosoma wewe. Kwa hiyo akimaliza huko, basi atakuja kukuoa wewe, hawezi kukataa, ila mimi nimekupenda wewe.
Kwa kweli nimempenda sana. Asante sana baba yangu. Hacha mimi nirudi zangu nyumbani, tutawasiliana siku nyingine.
GADAF MTAA, oho, katuni za kuchekesha za huzuni, komedi ziko hapa kwa chaneli hii ya GADAF MTAA. GADAF, GADAF, GADAF.
Yaani ninapokaa mimi na wewe ndio uje kukaa hapo hapo, si ndio? Ina maana hujaona viti vyote hapa darasani mpaka uje kukaa ninapokaa mimi.
Ah, Mwajei, hebu punguza sauti mpaka watu wasikie kwa wewe unanifokea mimi. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe, ninakupenda sana Mwajei, hebu nielewe, ninakupenda mwenzako.
Kumbe we ni mbwa? Kumbe we ni bata? Kumbe we samaki? Hivi nikwambie mara ngapi kuwa hauna hadhi ya kutembea na mimi? Shenzi, shenzi matusi, nakuchukia.
GADAF MTAA, oho, katuni za
Yaani lile chokola lingejua jinsi gani ninavyolichukia lisingekuwa linanifuatafuata. Nalichukia sana. Toba, na bahati mbaya we chokola hapo. Una nini mpaka umenisimamia hapo mbele yangu?
Samahani sana mdada, nilikuwa natoka shuleni, bahati mbaya nimepoteza nauli yangu, hivyo naomba unisaidie ili niweze kuchukua treni niweze kuondoka nyumbani. Samahani lakini.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi ni mtu wa msaada, si ndio? Sasa nakwambia hivi, pesa ninayo lakini sikupi. Ondoka. Nyie mtazoea nyie, shenzi.
GADAF MTAA, oho, katuni za kuchekesha za huzuni, komedi ziko hapa.
Ah, yani mimi nisimjue Kisamvu mwanawe na Black Wizard ambaye sasa hivi yuko Dubai kweli? Ah, Mwajei, hebu twende humo ndani tuongee na huyo Black Wizard, basi mambo mengine yaendelee. Sawa mama, hebu twende. Alo, mama na babangu mkwe, mimi niko nje. Nyinyi endeleeni tu na mazungumzo yenu. Mkimaliza mtanikuta nje. Hivi we Mwajei unanichukuliaje kwani? Ah, au kwa sababu mimi ni maskini? Hebu tulia. Kwani wewe una pesa wewe? Pesa mimi sina. Pesa huna, lakini wivu hunao. Pesa huna, huwa wivu unautolea wapi? Unanihudumia wewe?
Chungu cha kwanza kinakuwaga kigumu sana, kumbe nimefunga na yauna maji kwa kidumu mama.
Kwa majina naitwa Shebi Sela, Shebi Midundo, Shebi Muuni. Hayo yote ni majina yangu. Unajua we mtoto, toka nimekuona kwa mbali hapa klabu nikasema hauwezi kuwa mwenyewe katika klabu kama hii.
We, hebu simama hapo hapo. Swali langu moja tu, pesa hunayo au hauna?
Hapa pesa zipo za kutosha unazozitaka wewe.
Kama ndo hivyo, tayari mimi na wewe tushakuwa wapenzi.
Baba, yule mwanamke hafai hata kidogo. Ni mwanamke gani ambaye umenichagulia wewe baba yangu? Yule hafai. Audio. Na alisema anakuja leo. Karibu, wewe ingia tu.
Toba, we chizi, mpaka huku na umejuaje juaje kwamba mimi ninakuja kwenye hii nyumba?
Labda nikuulize wewe, umefuata nini hapa? Kwa sababu mimi ndo huyo kijana ninayetaka kukuoa, wala sikuwa Dubai, bali nilikuwa hapa hapa Tanzania. Na kitu ambacho kijui, yule mtoto ambaye amekufuata katika treni kukuomba 500 ili apande treni, nilimtuma mimi ili kukuchunguza. Na kitu ambacho kijui, yule mpenzi wako yule uliomuuliza ana pesa ama ana pesa, nilimtuma mimi akutongoze mkawa naye katika mahusiano. Na kitu ambacho kijui, jana kwenye klabu kuna mtu anaitwa Shabani, Shabani Sela amekuja pale amekutongoza, ukamuuliza ana pesa ama hana pesa, akasema ana pesa, nilimtuma mimi. Unataka kusema nini sasa? Kwa kweli binti, umefeli mtihani. Huyu hakuwa wala Dubai, mimi nilikudanganya ili usije kumgundua kiurahisi. Tuliangalia tabia yako, mwenendo wako, sifa zako, unapenda nini. Kumbe ni mwanamke wa kipumbavu sana, japokuwa mimi nilikuchagua. Hatimaye tumethibitisha haufai kuwa katika familia yetu.
Ah, hapana baba, haiwezekani. Huyu ndio Kisamvu, huyu ndio mloniambia yuko Dubai.
Umepatia kabisa, huyo ndiyo Kisamvu. Amekwambia hakuwa Dubai, alikuwa hapa hapa. Eti Mr. Kisamvu, ebu kaoge, katoe hayo marangi machafu machafu, uje hapa na huyo mwanamke wako ambao unampenda.
Baba, huyu ndiye mwanamke ninayetaka mimi kumuoa kwa sababu nishamwangalia tabia zake na sifa zake. Kwa hiyo mimi ananifaa. Mwajei wala simtaki mimi, ana tabia chafu sana.
Umejifunza nini kutokana na hiki kisa cha Kalhonaho? Hiyo ni lugha tu, lakini kwa Kiswahili
hakuna anayejua kesho.
Naomba tuandikie maoni yako kwenye komenti, tuambie umejifunza nini kutokana na hichi kisa. Pia usisahau kusubscribe, kulike ili uweze kutuona tena na video zetu nyingine ambayo tutatuma, wewe uwe wa kwanza. Asante.